Karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi usahau kusubscribe, kulike na kushare. Usio guys, anyway. So mwanadada mrembo Zuchu, yeah, amechambwa na watu kutokana na hii video alikuwa ameshare akiwa anapika pilau. Kama unavyoiona hiyo video hapo akiwa anapika pilau, na akawa ameiweka kwenye Insta story yake. Yes guys, sasa akawa amesema pilau ya Kiswahili. Kama mnavyoona viungo kila kitu viko chini. Yani nashindwa kuelewa kwamba nyumba ya Diamond haina hata jiko lile la kawaida, nashindwa kuelewa kwa sababu ni muda mrefu anaishi kwa Diamond. Sasa why anapikia chini? Anyway, twende tukasikilize mwenyewe neno analosema.
Amefika mtoto wa Kilami.
Yes guys, so hii video baada ya yes guys, baada ya hii video kupostiwa na Juma Lokole, watu wakawa wamemchamba Zuchu, wakawa wanasema hivi, I say kama life ndo hiyo, acha tu niuze vitumbua. Mwingine akasema mchafu, huyu Selemani akasema mchafu. Mwingine akasema hivyo vyombo kama anapika ulozi anunue vyombo. Mwingine hivi kazi macho matatu tu. Sufuria za ulisi, mbona sufuria nyeusi hivyo pu? Mwingine Juma uangalie vya kuposti jamani, sufuria jeusi ndani ya tali. Sema hehe, na jiko liko chini. Wasanii bwana, hadi kupika mnaonyesha. Mwingine anunue masufuria kwanza. Mwingine akasema huyu akakomea meusi amekomaa. Mwingine mbona na sufuria za kizamani kailisi kwa bibi yake paje nini? Ungo mchafu. Hiyo ndoa ilipita lini? Unalalisha zina. Mbona unataka kuwa mtoto wa kila siku kama Mandonga? Mwingine akasema mbona na sufuria za kizamani kailisi kwa bibi yake paje nini? Yes guys, hizo ni baadhi ya comment za watu zikimchamba Zuchu huku anapika kama mlivyosikia comment. Anyway, so baada ya kupika yeye pilau na Wema Sepetu siku ya jana naye akaposti naye akiwa amepika biliani, akasema hivi, wanasema Jumapili ni siku ya kupikia familia na wapendao. Have you cooked today? So watu wakaja wakaendelea kumchamba Zuchu, wakamwambia ajifunze kwa Wema Sepetu. Tuangalie kwanza pishi la Wema, alafu tuende moja kwa moja tukasome comment guys. Hilo ndo pishi la Wema kama unavyoiona, kila kitu kiko mezani. Yes guys, hilo ndio pishi la Wema kama mnavyoona hapo. So tuangalie, alafu mwishoni niwasomee comment ambazo zinamwambia Zuchu aje kujifunza kwa Wema Sepetu. Kama mnavyoona kitu kimeiva. Hapo akifunua sasa. Hiyo kachumbari kwa kweli. Balaa na pilipili juu. Anyway, so hilo ndo pishi la Wema. So twende moja kwa moja tukaone comment. Watu wakasema mashallah, wakasema hivi, ila uongo dhambi, Wema anapika bana. Zuchu hata huyu anasema Derby, niseme majina kusudi mtu msije mkasema nadanganya. Huyu Derby 830 akasema Zuchu atashindana na wewe kwa kupika kweli Wema? Huyu akasema ndio maana Whozu hataki kutoka nje hata akiwa na show. Mashallah mama. Vichi baba anafaidi biliani yao. Wakasema Whozu kulishana tu uchafu mikusho kama shetani. Anyway, japo wamemsifia kwamba anajua kupika, ila wanamsema kwamba kucha zake kwamba hazifai kuwa na kucha ndefu hivyo. Wakasema hivi, kwa mapishi baby unaweza shoga. Mwingine akasema I'm hungry. Mwingine akasema hivi mashallah official Zuchu njoo ujifunze huku. Vyombo na chakula usafi, sio kupika kwenye sufuria za bibi yake Bushmani. Hiyo mikucha sasa tamu ya chakula inaisha. Tamu hiyo na kukubali kinoma. Mwingine akasema Wema dada, kwa kuwa umeamua kufuga kucha, then tafuta gloves zile za jikoni huo unavaa, na pia usiwe unashika hivyo vyakula mikono mitupu na kutumia kucha zako. Tumia mwiko au vitu vingine kuinshua usafi. Sema, haya nyie mliosema sufuria loko za kwenu jamani tuzione, maana waje jamani. Wema umempikia chibaba. Ila tuacheni unafiki, kucha kuwa za hivyo haipendezi. Tuangalie mengi, kuna kwenda choo. Wote watakuwa wanavimbiwa siku hizi.
How do you survive with those nails? Message zinachekesha, mara kucha, mara siri, chakula chenye viungo, nani kawalika kwanza? Makucha kama jamani, naomba unifundishe kupika biriani. Mwingine hii inaitwa lock package. Total, hii inaitwa total package. Wema Sepetu hodari kwa kupika, usafi, kuvaa, kupendeza, eke mashallah. Tanzania kuna tabu sana. Mtu anaweza kuamka na kuanza kumfokea mtu mtandaoni na kuanza kutaka aishi kwa matakwa yake. Anyway guys, so Zuchu mwe kama Nasla akisema Zuchu njoo huku uone mapishi ya madamu kwa Chibaba. Wewe Juma mlete Zuchu ila asije na chumvi nyingi. Yes guys, anyway, hizo ndio komenti za watu wakimchamba Zuchu, lakini wakimsifia Wema Sepetu anajua kupika, ila wakimtaka na yeye akate kucha. Wewe una lipi la kusema? Comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. So guys.